Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tumeweza kushuhudia baada tu ya mke wa Jux Priscilla kuweza kujifungua mtoto wa kiume bana, kwa sasa hivi anaitwa Mama Rakimu. Tunaweza kusema tunampongeza kwa hilo, kwa sababu tayari majina yao pamoja na mume wake kipenzi Jux yameweza kubadilika. Yeye anaitwa Mama Rakimu, lakini pia Jux anaitwa Baba Rakimu. Ni jambo la kufurahisha sana na ni jambo la baraka sana katika nyumba nzima ya Juma Jux. Sasa baada tu ya mke wa Jux bana kujifungua, maneno yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakiwa wanajiuliza bana, imekuwaje kuwaje mke wa Jux mimba yake imekuwa kwa haraka kiasi hichi? Wengine wakiwa wanatania na kusema kwamba bana, tafuta pesa, mimba sio miezi 9. Hayo ni maneno tu ya mitahani na wahuni ambao wanajisikia kuzungumza, na kila mtu atazungumza cha kwake, kwa sababu hii ni nchi ya uhuru. Hivyo basi kila mtu anaangalia ni kitu gani azungumze kwenye mitandao ya kijamii, na huwezi kumzuia mtu kwa sababu ni bando lake, amejisikia kuzungumza hivyo. Sasa tangu mke wa Jux Priscilla ameweza kujifungua, bana, huyu dada atulii. Huyu dada amekuwa ni dada wa heka heka, kila siku pati, kila siku tafrija, imekuwa ni huku na huku. Sasa baada ya kuonekana kama vile atulii hivi, watu wakawa wanajiuliza bana, uzazi wa mastaa ukoje? Wao wanapata muda gani wa kuanza kuzunguka na kuanza kuenjoy huku mtoto bado mdogo, mtoto hana hata mwezi, lakini mke wa Jux tunamuona anaenjoy na marafiki, tunamuona anaruka huku na huku, na ukiangalia amejifungua kawaida. Inakuwaje hilo swala? Wao wanatumiaga kitu gani mpaka wanakuwa sawa? Kwa sababu huku Uswahilini kawaida bana, mtu akijifungua anaweza akakaa ndani mwezi mzima akiwa anakandwa, akiwa anakunywa mtori, ili mradi tu mwili wake uweze kukaa sawa. Kumbeba mtu miezi 9 sio jambo la mchezo mchezo. Sasa baada ya mke wa Jux Priscilla kuonekana ni kama vile bana, pati zimekuwa ni nyingi sana, lakini pia namna ambavyo basi ananunua zawadi kwa ajili ya mtoto wake zimekuwa ni nyingi sana. Sasa siku leo bana, Maimartha ameweza kuzungumza kupitia Mai TV na kudai kwamba bana, huyu Priscilla ataweza kumfilisi Jux kwa sababu ni kwa namna gani anafanya hizi shopping za gharama sana. Ukiangalia hajatulia tangu amejifungua, yeye ni kwenda katika shopping na kununua nguo zake, na unaambiwa kwa sasa hivi anatamba na mtoto wake wa kiume. Mara nyingi sana anapenda kuvaa blue, akivaa kigauni chake cha blue basi na kapochi ka blue na viatu vya blue, basi full kuenjoy, full basi kujipostisha na namna gani kama hivyo. Sasa Maimartha akawa anafunguka na kudai kwamba Jux sio kama ana pesa sana kihivyo, lakini tayari amekutana na familia ambayo imezoea maisha ya kifahari. Ukiangalia Priscilla hajui shida, Priscilla hajui maisha ya shida, Priscilla amesoma shule za kifahari, Priscilla ana marafiki matajiri, Priscilla amezaliwa na mama tajiri, amelelewa na baba tajiri, lakini pia bibi yake Priscilla pia ni tajiri, ni mtu ambaye ana pesa zake. Sasa Maimartha akawa anadai kwamba Jux asipokuwa makini ni kama vile ataenda kufilisika, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi Jux kazi zake zimesimama kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia ukiachana na hii show ambayo alienda kufanya katika moja ya harusi kubwa sana huko nchini Kenya, basi ukiangalia hapo katika kalenda yako basi huwezi kuona siku yoyote ambayo Jux labda amefanya show kubwa tofauti na hiyo aliyoenda kufanya juzi. Sasa ukiangalia shopping ya maana ambayo mke wake anazifanya za mara kwa mara, ni kama vile asipotulia ndani basi na kuangalia vitu vingine na hizo shopping zikatulia, basi kuna uwezekano mkubwa Jux akafilisika, au Jux anatakiwa kuongeza nguvu kazi zaidi katika kufanya kazi ili mradi tu aweze kumridhisha mke wake, kwa sababu amepata mwanamke ambaye anapenda sana maisha ya kifahari, na ndiyo maana tangu amejifungua hajatulia ndani, ameamua kuhangaika, ameamua kwenda shopping, ameamua kuwachukua marafiki kwenda huku na kule. Ukiangalia hiyo picha hapo, ni zawadi nyingi sana ambazo amezinunua, ni zawadi nyingi sana ambazo ameweza kuziagiza kutoka nje, kutoka mataifa mbalimbali, kutoka Canada, kutoka wapi na namna gani vipi. Sasa hilo swala ni kama vile Maimartha ameamua asiweze kulipuuzia, amelizungumza wazi kwamba Jux anaweza akafilisika asipoangalia, kwa sababu huyu mwanamke anapenda maisha ya kifahari, na yeye akiendelea tu kumkubalia kumpatia hizo pesa, basi ni kama vile Jux ataenda kupoteza utajiri wake. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.